Mwili.
Men and servant of God, they are despise themselves by looking for the.
Ukiwa na hakika yeye ndiye ambaye aliyokuambia,
When you have assured that is the one who tells you, there is a difference to be called, and there is a difference to call yourself.
maana kuna tofauti kuitwa na kuna tofauti kujiita. Ukiwa umeitwa, unasikia oda kwa aliyokuita.
When you are called, you hear order from someone who called you.
Ukiwa umejiita, utakuwa unampatia oda huyo mtu.
When you call by yourself, you are the one who gives that man order.
Unajua maana yake nini?
Do you know what it means?
Kuna tofauti kufanya kazi kwa Mungu
There is a difference to do a work to God
na kuna tofauti kufanya kazi na Mungu.
and the difference to work with Him.
Narudia tena, sikiza kwa makini.
I repeat again.
Kuna tofauti kufanya kazi kwa Mungu,
There is a difference to do work to God
kuna tofauti kufanya kazi na Mungu.
and the difference to work with God.
Mungu hawezi kufanya kitu chochote
God can do nothing without you.
pasipokuwa wewe. Maana yake wewe unafanya kazi na Mungu.
It means you are working with Him.
Ila ukijiweka kwenye kazi,
But when you put yourself to that work, you will work to God.
utafanya kazi kwa Mungu. Ndio pale ambapo unakuwa unatamani ulazimishe mambo yatokee.
In the place that you are forcing things to happen,
Sema ayaya.
say, ayaya.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama naelewa.
I don't know if you understand.
Tunaangalia hapo, nasema mtumishi na uchumi.
We are looking here. You say that servant with a financial.
Na ndio maana nikatoa hivi vitini, manake siwezi kuongea yote.
That's why I give this, because I cannot speak all things.
Kawaida naweza kusema labda akasema kukuta Mungu akaongea vitu vingine.
It is usual when I'm prepare something, sometimes God speak otherwise.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanuni ya Mungu
The principle of God, when He creates you,
alipokuumba, alikuumba akakumilikisha.
He creates you and He make you to dominion.
Sio kusudi lake usiweze kuwa na vitu.
It is not His purpose that you may not dominion.
Na akaweka kanuni zake.
And He put there His principle.
Alikwambia uweze kuilima ardhi.
He said that you have to take care of the garden.
Mwanadamu wa kwanza akamwambia utailima ardhi.
The first man was told to be take care of the land.
Akasema ewe Adamu utailima ardhi.
And he told Adam, you will dig the land, and this land
Na hii ardhi itakupatia chakula.
will bring to you a food.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa manake ukitaka vitu vya mwilini
So when you need something physical,
lazima utumie mikono yako.
you have to use your hands.
Sikiliza kwa makini.
Listen it carefully.
Ila ukitaka vitu vya rohoni
If you need the spiritual things,
lazima utumie magoti yako.
you have to use your nail.
Usichanganye vitu viwili, upako na fedha.
Don't mix two things, anointing and money.
Mungu akaniambia
God tells me,
kanisa kama halina uchumi mzuri
church, if does not has a good financial, it cannot have a power.
haiwezi kuwa na nguvu. Mpaka kanisa likiwa na uchumi mzuri
Until the church have a good financial, it shall have the power.
itakuwa na nguvu. Kinachomsumbua mtumishi wa Mungu
What's make suffer a man of God?
ni uchumi.
It's financially.
Upako nao kweli,
The anointing you have.
na hata kama unaosikia wote ambao wanaovuma,
And when you hear some other famous,
pengine unawazidi kwa upako,
it may you are full of anointing than them.
unawazidi kabisa,
You are more than them.
ila kinachosaidia
But what's helped them?
ule upako umeambatanishwa na uchumi.
That anointing, they are going together is financially.
Ayayaya.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakupa kwa mfano.
I'll give you an example.
Nisingeweza kukanyaga hapa Iringa
I would not have been here if there is no financial way.
kama hakuna uchumi. Mungu anakupa agizo.
God commands you.
Anapokupa agizo, anakukabidhi na uchumi.
When He commands you, is He giving you a financial breakthrough?
Anasema iweni na akili kama nyoka.
He said that you may have a brain like a snake.
Na tena anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
And he said that my people perish for the lacking of knowledge.
Tunaposema maarifa maana ni ufahamu,
When we say about knowledge, it means understanding.
uelewa.
Understanding.
Mungu anachofanya amekupatia agizo,
What God is doing is to give you a commandment.
Lakini atakachofanya kwenye upande ambao wa uchumi,
Then what He going to do in your financial,
atakupatia uelewa
He will give you understanding
namna gani ya kufanya ili uweze kutatua tatizo la uchumi.
what to do so that you can solve your financial problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama mnaelewa.
I don't know if you understand.
Ukiangalia kwa Yesu alikuwa ni maskini.
When you look to Jesus, he was a poor.
Yesu alikuwa ni ombaomba.
He was a beggar.
Kwenye huduma yake uliona akiombaomba.
In his ministry, you see him to, he begs.
Ukiendelea kusoma utaona kuna sehemu nimesema Yesu mwanake alikuwepo na mtu ambaye ni mweka hazina wa pesa.
When you continue to read there, you see that I say that Jesus, he was someone to keep money.
Unaweza kuweka mweka hazina wa pesa kama hauko na pesa?
Can you put someone to keep your money if you don't have it?
Sikiliza kwa makini mtumishi.
Listen it carefully, man of God.
Mungu akaniambia,
God told me,
akanambia Afrika,
He told me, Africa,
injili ambayo iliyoletwa mwanzo, msingi ambao ulioletwa.
the gospel foundation,
Akasema walioleta msingi wa kwanza walistiki katika mambo ya roho,
those who put that foundation, they were sticking in the spiritual things,
ila hawakuambia hata mambo ya kimwili.
but they never told you about the physical things.
Waliwafundisha namna ya kuendelea kuwa watakatifu,
They teach you about continue to be holy,
ila swala la uchumi wakalificha.
but the financial, they hide it to you.
Mungu akasema Afrika ina rasilimali nyingi.
God said that Africa is having many things.
Afrika ni tajiri.
Africa is a rich.
Akanambia mzungu anaenda na vitu viwili.
White man goes with the two things.
Anaenda na rohoni na pia anaenda na kwenye uchumi.
He goes spiritual. He goes in financially, physically.
Sijui kama mnaelewa.
I don't know if you understand.
Anatembea kwenye kusudi.
He walks in purpose.
Kwa sababu Mungu alisema hivi, nitabariki kazi ya mikono yako.
Because God says, I bless the works of your hands.
Ikiwa Mungu amekwambia atabariki kazi ya mikono yako,
If God said that I'll bless the works of your hands,
alafu hii mikono yako umeikunja,
then your hands are like this,
utapata baraka?
you do nothing. Will you get the blessing?
Utaongezeka?
Will you be increased?
Tunajifunza kwa baba yetu Ibrahim.
We learn to our forefather Abraham.
Alikuwa ni maskini.
Was he a poor?
Alikuwa hajaokoka.
Was he not saved?
Kwa sababu alimiliki pesa,
Because he owned money,
alimkosea Mungu.
he go astray with God.
Ahadi ya Mungu anamwambia nitakumilikisha ardhi.
The promise of God, he told that I will make you to possess the land.
Mungu akammilikisha ardhi
And God makes him to possess the land.
na akammilikisha mifugo.
And he make him to possess.
Ikafanyika Ibrahimu akapanuka zaidi.
And Abraham was
Akawa na utajiri mkubwa.
and have many riches.
Manake nini?
What it means?
Alishughulisha mikono hii.
He do something for his hand, by his hand.
Unajua Mungu anachoniambia?
You know what God is telling me?
Tafuta ufahamu kutoka kwa Mungu.
Seek understanding from him.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unaweza ukajiweka kwenye hali ambayo ya kuchoka,
You can put yourself in tiredness, condition,
utumishi wako ukawa umechoka
and your servantness be a weak
wewe mwenyewe pasipo kuelewa.
without knowing.
Muulize bosi wako aliyekuita.
Ask your boss who calls you.
Kwenye upande wa uchumi nifanye nini?
In financial, what should I do?
Nitakwambia siri moja.
I'll tell you one secret.
Wakati mimi Mungu ananiita,
When God calls me,
alinikuta siko kwenye maisha ambayo ni mabaya,
He calls me when I'm not in bad life.
na nimeanza kuhubiri nikiwa na miaka 15.
I was started to preach when I am 15.
Nimeanza kufanya kazi ya Mungu nikiwa na miaka 15.
I was started to do a work of God.
Kwa ninakulia kwenye kusudi la Mungu.
So I grew up in a purpose of God.
Ninakomazwa na kusudi la Mungu.
I grew up in purpose of God.
Nikamuuliza Mungu,
I asked God,
nikamwambia sawa,
I said, okay,
mimi ninakubali,
I'm all ready.
lakini nikamwambia sitaki kuwa masikini,
But I told him, I don't want to be poor.
na hata watu nitakao waongoza
Even those who will be their leader,
sitaki wawe masikini.
I don't want them to become poor.
Sijui kama neno la Mungu anachokuambia.
I don't know if you understand what God is telling you.
Hauwezi kufanya kitu chochote cha Mungu
You cannot do anything of God
pasipokuwa fedha ikaweza kukisukuma hicho kitu kiweze kufanyika.
without money to push that things to happen.
Mungu ananiambia hivi,
God is telling me this.
Afrika, watumishi wa Afrika,
Africa, the servants of Africa,
akili zao zimesinyaa,
they have been hindered in their mind.
wamezoea kupokea,
They usually want to receive, not to give.
sio kutoa. Unajua kanuni ya ufalme wa Mungu?
You know the principle of the kingdom of God?
Yule ambaye anayetoa
The one who gives
ndiye ambaye anayeongezewa.
is the one who been increased.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukizoea kupokea tu,
When you are always want to receive, your understanding become weak.
ufahamu wako kwanza unasinyaa, hauwezi kujipanua.
You cannot be open.
Unasubiri nani ambaye aweze kukupatia?
You're waiting for someone to come to give you.
Unasubiri nani nimwambie, nimwombe anipe?
You're waiting, who can I